JAMAL ISLAM TV, television ya Kiislamu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Watazamaji wapenzi wetu wa JAMAL ISLAM TV, nadhani mnashuhudia hapa tuko katika sehemu ambapo ukitazama nyuma yangu ni shule kabisa ambayo ni shule ya kizungu, lakini pia mazingira ambayo tuko ndani yake katika shule hii ni mazingira ya kidini yetu ya Kiislamu. Kwa hiyo tuko katika mji wa Rumonge katika shule yetu hii ya Lycée Central Technique de Rumonge. Kwa hiyo ni shule ambayo ina mengi sana ambayo tutakuja kuwaonyesheni hapo baadaye tutakapoweza kuzuru katika nyumba yetu hii katika shule yetu hii na kuwasikiliza baadhi ya wanafunzi na walimu mapya wanayozungumza kutokana na shule yetu. Karibuni sana ili muweze kupata taarifa kamili. Msikose kusubscribe katika channel yetu, like na comment.
JAMAL ISLAM TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Bila kuchelewa, labda tungependa kujua tuko ndani ya ofisi, tuko na nani na anahusika na nini kwenye shule yetu hii?
Na shukran pia, karibu tena kuona mmependelea kuja kutuona. Kwa jina naitwa Ngenzirabo na Sadiki Juma. Mimi ni mwakilishi au msimamizi anayesimamia shule mbele ya sheria. Shule hii ni Lycée Central Technique de Rumonge kwa ufupi.
Yaani kiufupi kwa Kifaransa directeur
Na hapana, ni representant legal.
representant. Unaweza ukatupa historia kidogo ya shule hii, labda ilianza lini mpaka kufikia leo?
Na shule hii ilianza mwezi wa 9 2012. Ilianza ikiwa na madarasa mawili, darasa la 7 na darasa la 8. Darasa la 8 lilikuwa na wanafunzi 40, darasa la 7 lilikuwa na wanafunzi 20. Hadi leo shule hii ilienda inaendelea kutokana na gisi wanafunzi na wazazi walienda wanapenda mfumo na visomo ambavyo wanavyotoa, elimu ambao wanayoitoa kwa hii shule. Kwa hivi sasa 2023 2024 tuna kiwango rasmi cha wanafunzi ambao wako hivi sasa ni 643. Ndio kiwango ambacho tumefikia kwa hivi sasa.
Nadhani ni muda mrefu sana kama tulivyosikia, ni miaka iliyopita tuko ndani ya hii shule.
Na
Labda kuna miongoni mwa baadhi ya maendeleo ambayo umeshayaona katika shule yetu toka hicho kipindi mpaka sasa hivi.
ndio kama nilivyotanguliza awali, shule haikuwa hivi, tukisema mandhari na majengo, ila kwa hii miaka iliyopita kuna vitu vingi ambavyo vilivyobadilika. Naweza nikasema kwa mfano mfumo ambao unatumiwa. Awali shule ilikuwa haina awamu ya pili, sababu tulikuwa tunafundisha la 7 hadi la 10, ila kwa hivi tunaanza la kwanza hadi la tatu kulingana na ile mpangilio mpya ya serikali. Ila licha ya hiyo, miaka iliyopita ni kama katika viwango vya wanafunzi havikuwa kama venye tunavyo kwa hivi sasa. Kwa hivi sasa viwango vya wanafunzi wetu ni kama viko juu. Mbele tulikuwa tukiwezesha mtihani ya serikali mtu mmoja wawili katika mtihani ile. Kwa hivi sasa tunaweza tukapata katika darasa limoja watu 20, 20 darasa limoja, na katika madarasa ambayo yanatumika mitihani ya serikali ni madarasa mawili. Kwa jumla katika elimu na viwango vya wanafunzi tunaona kwa hivi sasa ni kama viliongezeka. Ila tukizungumzia upande wa vifaa, awali shule hii haikuwa na chumba cha sayansi, ila kwa hivi sasa kulingana na harakati na jitihada ambazo fondateur wetu wa Fede Burundi alizozifanya, alitupatisha mashine hizi ordinateur za kutosha ambazo wanafunzi wanazitumia katika kuinua viwango na vipaji insha Allah. Hicho ni kitu ambacho tunaweza tukafurahia. Alafu kingine ni kuona gisi kwa hivi sasa wazazi wanavyojisikia mwili shule letu kulingana na gisi elimu inavyotolewa na gisi wanafunzi wanavyoweza mitihani ya serikali. Hiki ni kitu ambacho tunasema katika maendeleo ambacho tunaona ni kitu ambacho kiliongezeka. Alafu tunaweza tukazungumza tena pakisha kukua Wanafunzi na kazi na watu wanakimbilia shule hili na mapato pia yanaongezeka kwa wafanyakazi. Alhamdulillah, wanashukuru kwa kile ambacho anachofanya, anachowapa insha Allah. Na
Tunakushukuru sana kiongozi, hatuna mengi ya kuchosha, acha tuwaone wengine ili tuwaulize pia ili tupate mengi zaidi kuhusiana na shule yetu hii.
shukrani na nyie pia. Na sawa, shukrani.
Asante sana.
Sawa.
JAMAL ISLAM TV.
Nadhani hapo tuko katika ofisi ya kiongozi wetu mwingine wa shule yetu hii ambayo tuliweza kuitembelea siku ya leo. Tungependa sawa na heshima zake aweze kutuambia yeye anahusika na nini kwenye shule hii na jina lake ni nani. Karibu sana.
Ndio, kwanza natoa shukurani kwa nyinyi ndugu zetu waandishi, mmekuja kututembelea kwa siku ya leo na kupata maalumati au kupata habari kamili za shule yetu hii. Mimi ni ndio mwalimu mkuu wa shule hii, naitwa Feruzi Salum. Na kwa shule yetu hii kama ulivyoniomba nijitambulishe, na nadhani sasa kama ulikuwa umeniuliza swali fulani au swali lenyewe bado nadhani. Na kwa kujitambulisha, mimi ni Feruzi Salum na mimi ndio mwalimu mkuu wa shule hii. Shukrani.
Ndio, tungependa kujua labda shule yetu hii hadi kufikia sasa ina madarasa mangapi?
Shule yetu hii kwa kweli ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa ni shule ambayo inakuwa, ni shule ambayo inakwenda inapanuka, na kwa mpaka sasa shule iko na madarasa 10. Iko na madarasa 10. Pamoja na hivyo tuko tunafikiria baadaye kama uwezo utapatikana kupanua zaidi, lakini kwa muda huu tuko na madarasa 10. Kama nitaongeza tena na nizungumze na hali ya shule kabisa moja kwa moja itakuwa sio vibaya.
Ndio.
Kwa maana tuko na madarasa 10, tuko na vyoo 12. Tuko na vyoo 12. Tuko na sehemu ambayo wakati mwingine kama wakati wa majanga ya mlipuko wa maradhi fulani, tuna sehemu ambao watu wanafunzi au wale watakao kuja kututembelea kutoka nje wanafika, wanapata usafi, wananawa, alafu wanakuja kuelezea shida zao, baadaye wanaondoka. Lakini kwa ujumla shule yetu imejengeka kwa mfumo huo. Na tuko na ofisi za mimi mwalimu mkuu hapa, na kuna katibu wangu, na kuna vile vile ambaye anahusika na masuala ya uchumi, na vile vile yuko na kiongozi, nasema kiongozi, naibu kiongozi, naibu kiongozi wa shule. Naweza kusudia kwamba hapa tunamuita wakati mwingine ni prefet des etudes, ambaye ni naweza kusema na yeye vile vile ni mwalimu ambaye anawafuatilia walimu katika masuala ya visomo. Vile vile pako na wale ambao tunaita wa encadreur ambao wanakuwa wanatusaidia katika masuala ya jumla ya adabu. Shule yetu imejengeka kwa mfumo huu.
Labda nisingekukata kauli hapo sehemu ambapo ulizungumzia adabu, labda kuna mengi ambayo unayapata kutoka kwa watu wako alapo hapa ambao umezungumza, labda mfano naibu, wapo makadrere, wapo walimu ambao ndio wanaongoza wanafunzi. Zipo labda changamoto ambazo mnazipata za wanafunzi labda kutokana na swala la nidhamu?
Changamoto kwa jambo lolote lile haliwezi kukosa, na sana sana kwa masuala haya ya elimu, kwa sababu tunakaribisha vijana wa kutoka sehemu nyingi, sehemu tofauti, na hapa tunakuja kama vile katika hali ya kuwarekebisha na kuweka kwenye usawa na kuwanufaisha kwa yale ambayo nyumbani hawasingeliyapata, wanakuja kuyapatia shuleni. Na hapa kuna wale ambao wali watukutu zaidi, na sisi tunajitahidi kuwatia kwenye kuwanyoosha. Hao hawakosi, wapo, lakini tunajitahidi kwa kadri na tunamshukuru Allah kwa kutujalia tunafanikiwa kwa hayo. Katika mashule mengi hapa maeneo yetu, naweza nikasema sisi ni kama vile tunachukuliwa kama kioo. Hata masomo ambayo sasa hivi ni ya serikali, kwa wanachukulia kioo hapa kwetu. Kwamba nendeni sehemu fulani, watu katika masomo Ya kufanya ya kurepeat, yani kufanya etide, kujikumbusha. Wale wenyewe wako wakimya sana, tofauti na sisi. Wale wanapatia wapi, sisi tunakosea wapi? Inakuwa kidogo maswali kama hayo. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
JAMAL ISLAM TV.
Huu ni mmoja katika walimu ambao tuko nao katika shule yetu hii, lakini hatutokuwa na mengi ya kuzungumza. Kwanza tungependa aweze kujitambulisha kwamba yeye ni nani na anahusika na elimu gani, maana anaitoa elimu gani katika shule yetu. Karibu sana.
Naam, naitwa kwa jina la Abdi Hamis, ni mwalimu ambayo amesomea kitengo cha ufundi, nasomesha computer science hapa katika ile shule la Sokoporona ambayo ni lisi ya technique. Na takriban miaka kama takriban 3 nafundisha hapa. Naam.
Tungekupata na jina kidogo ili watu wajue tunazungumza na mwalimu kutoka wapi na ni nani.
Kwa jina naitwa Abdi Hamis, kutoka hapa Rumonge. Ukisema tu mwalimu Abdi Hamis wanatoa namfahamu. Ndio.
Mwalimu, labda zipo changamoto ambazo unazipitia katika kufundisha kutokana na wanafunzi, kila mtu na tabia yake. Zipi katika changamoto ambazo unaweza kusema hii ni moja katika changamoto ambazo nimeshazipitia huwa zinanipa wasiwasi sana, labda tuweze kuelewa?
Naam, labda miongoni mwa changamoto naweza kusema kama inajulikana, ukishakuwa mwalimu lazima yake utajulikana vile mzazi. Hamna tofauti ya mwalimu na mzazi. Kwa kuwa mwalimu mzazi ni nyumbani, lakini mwalimu ni hapa shuleni. Tunakuwa tunatazama tabia fulani fulani za wanafunzi na kujua jinsi gani za kurekebisha. Miongoni mwa vitu naweza kusema changamoto ni mwanafunzi anaweza kuwa uko naye darasani ukamshauri, lakini jinsi ulimfundisha na jinsi umemshauri, lakini baada ya siku kadhaa ukakutana ni tofauti. Na hii inakuja kutokana na labda watu wametoka sehemu tofauti tofauti. Sisi tunapokea wanafunzi ambao unajikutana wengi wametoka Malisi, wengine wametoka ma ekole private, wengine wametoka fasi tofauti, na wakija kama hivyo lazima yake utapata changamoto nyingi ikiwa mwalimu. Sasa chenye ambacho tunakuwa tunafanya ni ile subira na kujua nini wajibu wetu. Miongoni mwa changamoto ni miongoni mwa hizo, unaweza kumfundisha mwalimu au mwanafunzi, lakini usije kupata yale mazao ambayo ulikuwa unategemea, na mwingine ukajikutana unayapata. Yeah.
Ndio. Moja katika huduma ambazo unazipata wewe kama mwalimu kwenye shule hizi, labda unaizungumziaje shule hii kwamba labda inakuridhisha sawa na huduma ambazo unazipata?
Naam, miongoni mwa huduma kwanza niseme tunaweza kutoa kwanza shukurani kwa wale ambao wamefanya hii shule kuwa imara, ambao ni viongozi wa FED na representant legal wa shule hii, ambao siwezi kusema kama vifaa ambavyo wako navyo vraiment ni vifaa ambavyo viko bora zaidi. Kama nikiwa kitengo cha ambacho niko iko cha kompyuta, vifaa vimeenea. Na cha kwanza mwalimu hatuwezi kukimbilia labda kusema labda mshahara ambao tunaupata nini. Cha kwanza ni ile kujitolea, alafu natizama kile ambacho unakuja kufundisha uko na ujuzi nacho, alafu na vile vifaa ambavyo unatakiwa uvikute. Kwa kuwa tunavikuta, inakuwa hiyo ni miongoni furaha ambayo inatupata si walimu. Alafu haitoshi, na ikifikia wakati wa mshahara unakuja kupata, japo mshahara ni wa kiasi tu kawaida, lakini unakuja kupata na roho umeridhika nao, inakuwa hamna yani niseme shika nikushike, yani amwezi kukutana na viongozi. Yani, miongoni mwa furaha ambayo tunaiona katika shule hili ndio.
Huyu ni mwalimu wetu ambao tulikuwa naye siku ya leo. Tunakushukuru sana kwa machache ambayo uliweza kuyatoa.
JAMAL ISLAM TV.
Naam, tuko na mwanafunzi hapa wa shule yetu hii. Labda kwa haraka haraka tungependa kwanza kumtambua kwa jina, anaitwa nani?
Kwa jina naitwa Sahabo Fisto, nasomea katika darasa la tatu Information Maintenance, kitengo cha kuhusiana na utengenezaji wa kompyuta na aliomo ndani yangu,
Una muda wa kiasi gani unasoma katika hili shule?
na muda wa miaka 3.
Na unaweza ukatuambia labda miongoni mwa faida ambazo unaziona hapa katika shule yetu?
Faida ambazo nazo katika shule ni nyingi sana na zimefafanua kwenye akili yangu mind hivyo vitu vingi, najituma, naelewa mimi objective yangu ni ipi kwenye masomo.
Ndio.
Mambo mengi walimu watushughulikia vizuri, hasa kila directeur kwa conseil mbalimbali, wanafunzi wajitume kwenye elimu.
Ndio.
Labda future yao mbele kwenye exeta labda kuipata, labda hata kisafiri miaka ya mbele hivyo, iwe msaada kwao.
Sawa. Pia nawe ni Muislamu
Ndiye ni Muislamu kabisa.
na shule hii na imani kwamba ni ya Kiislamu.
Ndio.
Na unaiombea kitu gani shule hii labda iweze kupata maendeleo kutoka ilipoanza mpaka kufikia mbele?
Kitu ambacho naweza kusema naiombea, izishe bidii, ijitume, ifanye wanafunzi waonekane bora zaidi ndani na nje pia, kwa sababu si wanafunzi watu tunauza wanafunzi wenzetu. Je, madrasa kwaje, yanaendaje, miondondo yao iko vipi, wajishikaje? Kutoka kama ni masomo ambayo tabisema ambayo mtu anaweza kaisomea kwa labda uongozi wao ni mbaya. Kiukweli hata wanafunzi kushawishi hicho kitu lazima utasema vibaya, ila na imani hicho kitu kiukweli hapa hakipo, yako sawa na alhamdulillah, mshukuru Mwenyezi Mungu, uongozi hapa uko kabisa vizuri.
Tunakushukuru sana. Hatuna mengi ya kuuliza, wacha tuwaone wengine ili tuweze kupata faida za wanafunzi wanazozipata.
Sawa, nashukuru sana na Mungu awajalie pia.
Amina.
JAMAL ISLAM TV.
Nadhani tunaona tena hapa mbele yetu tuna dada yetu, labda hatuna mengi ya kuuliza. Kwanza angejitambulisha, anaitwa nani?
Mimi naitwa Sinabaji Jehika, nasoma 3e IG Informatique de Gestion.
Vipi kuhusikana na masomo ambayo unasoma, labda kwa upande wako unayapokea vipi, kwamba ni mazuri ima yakoaje?
Mi kwa kweli namshukuru Mungu kwa jinsi navyosoma na nawashukuru na walimu pia ajili wanatufuatilia na direkteri hivyo wanajitahidi sana.
Miongoni mwa labda la changamoto ambazo unazipata hapa kwenye masomo hasa inakuwa ni changamoto zipi?
Kwa changamoto zenye ninazozipata hapa kwa kutokana na kuru moja moja zenye mimi naweza nikawa sielewi, lakini walimu wanajitahidi kwa kutuelewesha hizo kuru. Hivyo mimi naona hizo changamoto ziko kwenye upande wangu.
Kwa hiyo inabidi ujitahidi sasa masomo yafuatilie vizuri ili changamoto hizo ziepuke. Na jambo lingine labda tungependa kujua mpaka sasa hivi kufikia leo una muda wa kiasi gani unasoma kwenye hili shule?
Miaka 3.
Miaka 3. Walimu wako ambao labda wamekufunza na nini mpaka kufikia leo, miongoni mwa walimu ambao unawapenda zaidi ni mwalimu gani?
Mimi walimu hapa wote nawapenda kabisa, hakuna mwenye simpendi.
Sawa sawa. Leo tuna chaneli yetu imekuja kututizama ambao ni JAMAL ISLAM TV. Unaiambia nini kuja kuwasapoti na kuweza kuchukua matukio yenu haya kwenye masomo yenu?
Tunashukuru kwa kuja kutujulia hali, tunashukuru kwa kujituma kuja hapa. Tunazidi kuwashukuru na Mungu awajalie.
Neno limoja kwa viongozi wenu wote wa shule hii kuanzia kwa kwanza mpaka wa mwisho, unawaambia kitu gani?
Mungu awazidishie umri mrefu na wazidishie hiyo hiyo roho ya kuwa na moyo wa kutaka kutuelimisha si watoto.
Tunakushukuru pia dada yetu, Allah akubariki.
Amin.
JAMAL ISLAM TV.
Nadhani tumeendelea na ziara yetu. Hapa mnapotuona tuko mbele na kiongozi. Ona ubora wa shule yetu ambao tuliokuwa nayo mpaka kwa uzuri wake tuko hata na viongozi katika serikali ambao wanahusika na kujumuika katika shule yetu. Huu ni mmoja katika viongozi wa serikali ambao tuseme kwamba ni chef de zone wa komine hii ya Rumonge, ambaye pia ni mmoja katika walimu ambao wanafundisha katika shule yetu. Inaashiria kwamba shule yetu ni shule ambayo iliyokuwa nzuri sana. Kwa hiyo jambo la kwanza tunampongeza kiongozi kwa kuona kwamba labda sawa na cheo chake, lakini akasema hapana, ni bora nende nikaitoe elimu kwa kufundisha wanafunzi. Karibu sana kiongozi, ili uweze kupata wewe ni nani na unahusika na nini katika shule yetu.
Ndiyo, Mheshimiwa mtangazaji, mimi ni chef de zone wa zone hii ya Rumonge katika komini ya Rumonge na mkoa wa Rumonge pia, na ni mmoja miongoni mwa watawala hapa mjini Rumonge, na pia niko mwalimu katika shule hii, si mpya, wa muda mrefu wa shule hii, na nikifundisha vitengo tofauti katika shule hii, na ni shule miongoni mwa mashule mengine ambayo yako na maendeleo ya kina na mafanikio makubwa kwa wanafunzi, kwa kuwa kama shule hii nikisema kwa hivyo ni kutokana na visomo ambavyo walimu wanajitahidi kwa kutoa elimu yao na juhudi pia, na wanafunzi wanaonesha umuhimu katika mitihani ya serikali, huwa wakipata mitihani hiyo wakiwa wengi zidi ya masomo ya serikali, na huwa wanapata mitihani kama ya Exetat ya kwenda chuo kikuu.
Ndio.
Takriban kama miaka 4 ambayo tunayo na mwaka huyu tumetoa wanafunzi na wakaenda chuo kikuu cha Burundi kutokana walipata mtihani wa serikali, na ina maendeleo makubwa, na tunaona kwamba tumpongeze pia mwanzilishi wa shule hili kama fondateur wa shule hii kufikiria na kutathmini, kwa kuwa kuna vitengo tofauti hapa ambavyo vinakavyosoma. Kuna informatique de maintenance, kuna informatique de gestion, kuna informatique ya IT na kadhalika. Na hapa mara nyingi huwa wanakimbilia kwa sababu kuna vifaa vimeenea kama kompyuta, watoto wanasoma wanamaliza, na hata wakiajiriwa au wakijiajiri kutokana na kazi hii walikaisoma, inawaendelesha maisha, na pia sehemu ambayo watakayekuwa wamefikia chuo kikuu ndio ulimwengu wa sasa ambao tunakae kwenda nao.
Ndio. Ndio. Ukisikia kitu ambacho tulikizungumza labda kinaweza kikawashangaza watu kwamba leo kiongozi labda ameweza kuja na kuwafundisha watu, bi maana akawa ni mwalimu wa shule hii. Hili jambo kwa upande wako vipi imetokea mpaka ukafikiria kufanya kitu kama hichi, labda ukawa mwalimu katika shule yetu hii?
Mimi ni kwanza, kabla sijawa kiongozi nilikuwa mwalimu.
Ndio.
Nilikuwa mwalimu na hii ni kazi yangu ya maendeleo ya kila siku, lakini huwa ninachukua siku moja kutokana na kazi zangu za serikali, huwa ninakuwa na siku moja, siku ya Alhamisi ya kuweza kufundisha, kuwapa elimu vijana wetu. Na elimu kama hauitoi huwa inapotea,
Kweli.
kutokana na kwamba fursa hii zamani huko tulikapokuwa walikuwa hawaipati, na kuweza kuwafanyia muraja ili marejeleo ili waweze kupata vyema katika shule hii. Na ni wachache ambao wanaweza kayafanya haya baada ya kujiona kwamba nimekuwa kiongozi na labda naheshimishwa na kazi zingine na unashughulishwa na kazi zingine, kuona kwamba kutumika kazi mbili ama tatu au zaidi inakuwa labda inawasumbua, lakini kutokana na uzalendo na kuonesha kwamba napenda sehemu yangu na pia elimu hiyo ninayo na napaswa niitoe katika vijana wetu, na kesho wao wataitoa katika sehemu nyingine, itakuwa ni vyema zaidi. Hata wakipata utawala wa aina yoyote, kazi hii hawawezi kuisahau, ili waweze kufundisha vijana wao, wadogo zao, ili wana wao kesho waweze kupata maendeleo makubwa.
Tunakushukuru sana kiongozi kwa kutupa mwanga kidogo wa hili. Allah aweze kukubariki na abariki shule yetu kwa pamoja.
Ndiyo, inshallah, na mimi nakushukuruni kwa kuja kutuhoji pia na kuweza kuona maendeleo ya shule yetu hii katika mji huyu wa Rumonge. Asanteni sana.
Asante.
JAMAL ISLAM TV.
Uwo ni umwe mu bantu bize ngaha, uwo ni umwe mu bantu bize ngaha muri iri shure ryacu. Ndazi ko ariwe arizi izina ryayo, ndashobora kumubaza kwanza tubwire izina ryiwe n'izina ry'ishure ryo ngaha yize, ashobora kutubarira. Karibu.
Hama mu bisanzwe je nsanzwe nkorera ngaha nyene, nkaba nahereje ngaha, nca ndonka akazi ngaha. Yego.
Izina?
Izina nkaba nitwa Minani Veronique, nkaba nahejeje mu 2019.
Okay. Mushobora kutubwira ni iki catumye kugira ugaruke ngaha gukorera ahantu wize?
Ibisanzwe jewe kugira ngaruke ngaha gukorera ngaha nuko bari basanzwe nyene bambona ukuntu nifata, ukuntu nigenza peut-être, hama baca barantumizako ati woza ngaha ukaba urahagaze ngaha, nca ndaza mu buryo nk'ubwo.
Akazi ukora ngaha rero ni akazi nyabaki?
Nkaba nkora akazi ko muri encadrement, ni kuvuga nk'umunyeshure gusaba uruhusha baca kuri jewe nkabaha uruhusha bagenda bagwaye. Hariho umuntu ashobora kuremba nkamushikana ku bitaro kubera dufise hospital iri hafi, nkaca nterefona umuvyeyi wiwe akaza kumuraba ku bitaro umwana yaryamitswe.
Ukuvuga ishure ryacu uno munsi urashobora kurishimira neza kubera aho ryagukuye kwanza mu guhanuzenya ivyigwa uriga neza kandi ikiraguha n'akazi. Wivuga kwiki iri shure ryacu?
Jewe ishure kabisa ndashimira cane gose kuko nari nahejeje ndi umushomeri ntararonka akazi, nari maze imyaka 2 ata kazi mfise ndi umushomeri, muga ubu ndashima kubera narose aho nkura agasabuni.
Sasa bisaba iki rero kw'Imana kubera ishure ryacu ritera imbere?
Asha kugira ishure ryacu ritere imbere n'ukuri, asha Imana nyene niyo ibizi ukuntu yobigenza. Yego.
Murakoze cyane, murakoze.
Sawa, namwe muragize neza.
JAMAL ISLAM TV ilo bora. JAMAL ISLAM TV.